Mwingine wa Young Africa. Inakuwaje kaka?
Sasa
umeacha mambo yako yote kwa ajili ya hamasa hii ya leo.
Mimi sio nimeacha mambo yangu, mimi Yanga nimewezeka nayo. Na vijana wote unaona zao langu. Sema mimi sijitokeze kwa sababu gani? Mimi sasa kwa umri, na mimi ni muasisi wa wakali wa VIPBB, kina Frenki, kina Ali Yanga nini. Hapo kuna kipindi fulani inabidi wewe kwa sababu mzee unaachia mambo. Sasa hivi unaacha vijana wapambanaji, wanapambana kwa ajili ya timu yao, watumie hela yao, watumie muda wao. Nishakuwa mzee, nilipofika panatosha. Ila lazima niwe nakuja. Kwa sababu gani? Hata uwe mzee au uwe mgonjwa, swala la Yanga utakuja sasa hivi, sababu Yanga yenyewe inamkupa raha. Au unaonaje?
Umeshuhudia mambo mengi sana ya hizi dabi. Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Simba Sports Club wamewafunga mara nyingi nini Yanga. Unazungumziaje?
Kufunga mara nyingi vipi? Yanga na Simba walioshinda mara nyingi ni Yanga kwa idadi kubwa. Simba at least kama alishinda alishinda, na ukisikia Yanga ameshinda na Simba wana jambo lao, aidha kipindi wametoa mchunga, kipindi Yanga itakugawanyika, lakini sio na kipindi kile mishahara ya wachezaji timu mzima alikuwa mishahara ya kitatu. Hata hivi brother, Yanga na Simba wanalipa mishahara mikubwa. Mchezaji analipa milioni 20 milioni ngapi? Hapo mchezaji analipa milioni 20 milioni ngapi? Hapo anafungwa bao 5. Wewe kama wewe unafanyaje kama kwa mshabiki wa Simba?
Lakini kile kikosi,
sikiliza, bajeti ya mshahara wa Yanga waliolipwa wachezaji wetu wakifungwa bao 5 tuachia viboko wote. Hiyo miaka ya zamani brother, timu ya taifa inakaa wapi? Na Mgulani kule kambi. Mshahara mchezaji achezea sifa. Sasa hivi mpira kazi, watu walipwa hela nyingi bro. Uongo kweli bwana?
Unataka kuniambia kama nyinyi ndio mkifungwa viboko?
Yanga ifungwe 5 kipindi hiki. Tuachia viboko wachezaji wote. Wanalipwa mshahara milioni 20 wanacheza mpira 100. Ushasikia wapi? Kwa Simba wasilaumu mimi masuala ya Simba sijali.
wanamlaumu Mangungu, lakini
Mimi Simba nitakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu na jambo langu mechi ya marudiano.
Una jambo? Wanasema watakukanda zaidi ya 5, unasemaje?
Hujatuelewa, hayo ni maneno tu kwenye kanga hapo. Lakini mimi na jambo langu. Kwani wachezaji wa Yanga na Simba tofauti? Ya ukwasi tutamfananisha na nani kule? Kapombe. Leo Malisa tutamfananisha na nani kule?
Leo Malisa.
Au Baka Mwamnyeto. Wewe angalia wachezaji. Wachezaji wa Simba na Yanga mpira tu kwamba haupimi uzito, lakini wewe unapima uzito. Simba sio mcheza na Yanga bro. Na si timu yetu ikafungwa 5. Kipindi hiki cha mishahara mikubwa wachezaji hapa milioni 20. Tuachia viboko wachezaji wote. Hamna hiyo kitu, huwezi kulipwa milioni 20 mshahara alafu unafungwa bao 5.
Unafungwa 5.
Hiyo miaka ya zamani kabla Nyerere hajapata uhuru. Watu wacheza mpira kwa sifa.
Na kocha mngemfukuza.
Nani?
Na kocha nyinyi mngemfukuza kama walivyofanya.
Yaani wote wote kocha wa Yanga alikuwa bega. Bajeti ya wizara ile brother.
Bajeti
ya wizara. Wewe vipi?
Bajeti ya wizara ya fedha?
Sio ya fedha, wizara yote lazima iwe ya fedha.
Hatari.
Leo kwa bega. Kwa hiyo kwa taarifa yako. Al Hilal sasa kwa taarifa yako. Mimi sikiaga sikiaga. Wasicheza nao. Miaka mitatu iliyopita sisi tulikuwa fire. Tofauti na Simba. Unakumbuka? Mwaka wa kwanza si hapo tumetoka nao. Tumetoka nao sana. Tumefunga goli moja hapo, unakumbuka? Tukaenda nao kule na wakafunga goli moja. Manuza akakosa penalti, unakumbuka hiyo? Mwaka uliofuata hapa sisi kwa Waarabu hapa tumetoka nao sana. Tumeenda kule Ngoma kati ya goli kwao hali ya kule. Uongo kweli bwana? Muda wa penalti Kevin Newton akaingia akatoa boko wakatutoa. Kwa timu za Waarabu sio ndio na hiyo miaka ya nyuma sio Yanga hii ya kushinda, haina ugenini wala wapi. Wachezaji walipwa mishahara mikubwa bro. Wachezaji wa Yanga sasa hivi na wachezaji wa duniani wanalingana. Wewe Yanga nchi ngapi mle Simba?
Nchi kama tatu.
Ngapi?
Kama tatu nne.
Tatu wapi nne wapi? Wewe mle tuseme wewe mseto wa nchi kibao. Sasa ile timu sio ya kawaida bro. Sawa bwana. Mzee nani? Mule Yanga. Wewe
Wote mzee kocha. Mzee kocha.
Eh?
Mzee kocha.
Wachezaji.
Wachezaji.
Hata Simba siku ile wanafurahia mvua. Timu ina wazee kama mimi. Hivi mzee kwenye mvua anacheza mvua, anaoga mvua.
Mbona Simba ni vijana, mzee ni nani kwa Simba? Wale wote vijana.
Waone.
Simba vijana, Yanga vijana.
Boko.
Boko.
Sio babako.
Kama ameweka baki anastahili.
Nani? Saido.
Saido. Saido kwenye 23 24.
Chabalala. Chabalala mtoto kama wewe anakuficha tu bro. Umesikia? Kwa ndio hivyo. Sasa sikiliza. Wale Waarabu bila kuambia. Mimi mzee najua mpira. Na nimeona timu yangu jinsi ilivyo. Hata ile sio timu ile ya Misri ya Morocco. Kama angecheza first level ya Yanga kwa taarifa yako, Morocco asingeshinda kama angecheza mpira ule.
Kabisa.
Yaani wale Morocco mpira waliocheza kama angecheza na Yanga siku ile wanakufa Morocco. Au amini? Na nadanganya.
Ngoja tuangalie.
Sasa sikiliza, Waarabu wanakaa kesho huko huko kwao.
Na hapa huyo sijui huyo jamaa huyo. Sasa Simba kwani na yule alitoka ngapi ngapi?
Simba na Al Ahly 2-2, 1-1.
2-2, 1-1. Kwa hiyo kwani timu zikitoka draw ina maana gani?
Ah, zina the same, zinafanana fanana.
Zinafanana. Sasa je, wewe nikikwambia naweza kutia tano wewe utakataa?
Ah, mpira unadunda. Mpira unadunda pasa.
Nijibu, nijibu.
Ana
Al Hilal na wao toka ngapi ngapi?
Al Ahly na Simba inatoka 2-2, 1-1.
Kwa hiyo wanafanana wafanani?
Ah, siku ile kidogo ilikuwa
Mwandishi, nguvu gani unanipa kwamba wewe utawafunga? Na wakati kama wewe toka na usasi.
Tusubiri tarehe 2, tuangalie tarehe 2.
Subiri sasa.
Tusubiri tarehe ngapi?
Tarehe 2.
Ah, ina tabu. Wala nilikuwa mzee.